Neno la kwanza ni hivi, sisi tunayo majonzi makubwa sana, sisi watu wa Uvira, sababu wa représentants wa hii territoire ya Uvira hasa wa vichwa ni watu wawili, kuko Mfuliru na kuko Mvira. Jirani yetu ni Mbembe, wa kufuata ni Munyindu. Magumu tuko nayo ni haya. Munona sisi Mfuliru, kama mkongomani yoyote anayejua anakuwa neno, alichinjwa kama mbuzi. Tulinyang'anywa mali zetu wote hapa tuliona. Mimi nilikuwa mfanyabiashara wa Karibira, walininyang'anya plus ya $300,000 mpaka nageuka maskini leo. Nikaamua kuingia kazi ya jeshi. Kila mtu aliniona. Sasa wamechinja hao watu hao. Hao watu tuko tunasema wenye kutaka kutuagresser. Wamechinja wapasteri, wamechinja wapadiri, kila mtu anaona. Sasa leo kuna mgomo. Mgomo unahusika na nini? Mgomo mimi kama vile na présenter kuanzia kule Katogota, mwisho wangu ni Kawizi, nikiendelea sehemu yote Mfuliru yuko monde entier na présenter naye hapa. Sasa leo wananchi wanafanya mgomo kwa rais wa nchi. Kweli rais wetu tunampenda sana, tulimchagua wakati iko nafanya kampeni hapa, alituomba tumchague, atatufanyia yaliyo mema, na tulimbatiza kwa jina la Mzalendo. Eske hatukumbatiza jina Mzalendo? Sasa kama ni mzalendo, wazalendo hawa ndio wamekubali kufia nchi. Baadhi ya viongozi wengine walinunuliwa, walipenda waweke matumbo mbele wanunuliwe, na mwisho wamekata, wameacha mbuga. Nchi zinakaa zinakamatwa kuanzia Goma mpaka Bukavu. Sasa leo kumetokea mtu ambaye alikuwa kiongozi Bukavu, hakuna resistance yoyote alifanya, alikimbia nchi na adui hajafika. Sasa ule mtu leo anapatikanika Uvira. Wananchi wa Uvira wamemkataa, wanasema asije akatufanya kama vile ilivyofanya Goma na Bukavu. Sasa sisi tunasema hivi mbele ya rais wetu, huu ujumbe ufike, tunampigia magoti sana na tunamheshimu, tunapenda tuongoze mpaka awamu ya 2028. Mbona Rwanda wako wanachagua kila miaka kila miaka kila miaka? Rais wa Rwanda leo na mandat ngapi? Sana mandat karibu 5 au 6. Wa Uganda ana mandat ngapi? Karibu 7. Sasa yeye kama atatutumikia vizuri na tuongoze, tunayo haki ya kumuomba na sisi atutawale kwa mandat zingine hata 5. Sasa sisi tunamuomba hivi, ni rais wetu tunampenda, tunampa honeri yake, tunaomba atutolee huyu kiongozi ambaye amekataliwa na wananchi, anaitwa Olivier Gasita, atoke. Na kama anajua Uvira ndio imerésister kuzuia adui, tungeliachia adui kama leo hata Kinshasa wangekuwa hawamezi mate. Kwa nini asitusikilize? Tunamuomba kwa heshima zake, jinsi tunavyomheshimu rais, atekeleze hiyo. Na swala lingine la pili, tuliomba atusaidie kupitia hao vijana wetu wazalendo waliompendekeza na kufia nchi. Tuliomba atufanyie ile recensement ya kukamilika. Hao vijana wetu wakati watafanywa ile recensement wapewe tenue. Kutokana na vurugu zinapokuwa mjini, wengine wadogo wadogo wamelewa madaraka. Wakati watapewa tenue, ndipo utajua huyu mwenye kufanya vurugu ni mzalendo au ni jambazi. La pili, wakati watapewa ile tenue, kuweko sheria za kijeshi ambazo zitamlinda yule mzalendo. La pili, la tatu, tunapenda kuko baadhi ya wazalendo wametoka kwenye mapori, kweli wana moyo wa kulinda nchi, Lakini sheria za kijeshi hawajapata, wapate walimu wa kuwafundisha sheria za kijeshi, na ile sheria za kijeshi ndio zitamheshimisha mzalendo, sababu hawa wazalendo kama jinsi mheshimiwa amesema, umu wazalendo juu ya nchi kuwa na matatizo, makazi hakuna, wako walisansia wameamua kujitolea kuingia muuzalendo. Leo, kesho na kesho kutwa, wakati sheria itakuwepo ya kumlinda mzalendo, huyu mzalendo atachaguliwa kwenda kusomea sheria na makazi mengine nje, na tutakuwa ni jeshi ya kesho kuilinda nchi yetu ya Kongo. Na bila kumaliza, ningelipendelea badala ya huyu Gasita kung'ang'ania kama kupe. Mnajua kupe? Kupe ni yule mtu anang'ang'ania kwenye mdudu anayekula damu ya ng'ombe. Aachane na hiyo tabia kama anapenda maisha yake. Tunaomba serikali. Asante.
Communauté ingine.